Hii ni sandstone. Hii sandstone inapatikana Dodoma, wilaya ya Kongwa na wilaya ya Mpwapwa. Na
Unatengenezea nini sasa?
hii tunaongeza thamani kutengenezea urembo kama hizi beads za kuvaa mikononi, za kuvaa shingoni, bracelet.
Kuongeza thamani. Mimi nawapongeza sana akina mama.
Ndio.
Nafanya kazi nzuri sana.
Ndio.
Najua zamani kidogo tu hii ilikuwa ni wale jamaa wanaume hao.
Akina baba ndio. Ndio.
Kwa hiyo nawapongeza kwa uthubutu wenu na kuona kwamba mnaweza mkaingia kwenye sekta hii ya madini.
Tunashukuru.
Mimi natamani tu ungeongeza hao akina mama mara tatu hivi. Hicho tu, lakini vinginevyo hongereni sana.
Asante sana.
Mmenivutia sana na hasa programu yenu ya hawa mabinti zetu hawa ili wawe wengi zaidi, na nyinyi sasa mtumie hii nafasi kuvutia wengine.
Asante. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Sawa, eh? Wasitoke tu kama wenzako wale wanatoka kule wanalalamika hakuna kazi, kumbe zipo, si ndivyo?
Asante sana.
Katika bajeti inayokuja tunakwenda kununua helikopta mpya ambayo tutaifunga vifaa maalum vya kuweza kufanya utafiti ili tulifikie eneo kubwa la nchi yetu ya Tanzania. Vifaa hivi vitakuwa vina uwezo wa kufahamu uwepo wa madini chini ya ardhi mpaka kufikia kilomita 1 kwenda chini.
Wadau wote wa sekta ya madini hamna budi kuzingatia na kufuata sheria na kanuni za madini, ikiwa ni pamoja na kutotorosha madini ili kuondoa usumbufu na kurahisisha utendaji wa shughuli zenu na serikali kwa manufaa ya wote. Aidha, wachimbaji lazima mhakikishe mnakuwa mstari wa mbele katika kulipa tozo na ushuru halali ili kusaidia kuongeza mchango wa sekta ya madini katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Wizara ya Madini, tunawataka mshirikiane na wizara mnazofanya nazo kazi katika uchimbaji wa madini, ikiwemo Wizara ya Ardhi, Maliasili na Utalii, Maji, Afya na Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira. Mshirikiane nazo kabla ya kutoa leseni kwa wachimbaji wa madini ili kuepuka migogoro na muingiliano wa shughuli nyingine kulingana na matumizi bora ya ardhi kwenye maeneo husika. Waziri wa Madini na Waziri wa Nchi, Muungano na Mazingira, ninawataka muangalie namna bora ya kuratibu uchimbaji wa madini ili kuepuka uharibifu wa mazingira katika miji na majiji yote nchini.